Mshipa utenganishe, alafu uunge tena. Na unajua ni kwenye ulimwengu wa roho, sio ulimwengu. Sasa mtu anasema natamani huyu Yesu, naomba tu huyu Yesu umsikie vizuri leo. Alafu tukimaliza neno la Mungu msalimie vizuri Yesu. Hebu ongea naye vizuri, sawa? Patana naye tu vizuri. Nataka nikufundishe kitu ambacho lazima uelewe. Mtang'ang'ana sana na mambo mengi, lakini mambo mengi hataki kung'ang'aniwa. Unatakiwa tu uyaendee kwa utaratibu wa Mungu na kuamini na kusubiri. Vitu vinakwenda kama inavyotakiwa. Ni kwa sababu gani? Huwa anapeleka watu na kuongoza. Sasa sikiliza. Nikafanya operation. Unajua ninakata huko na mimi na kama naogopa. Hii mishipa ya huku yote nikatoa, ika kama panya imekaa hivi. Na ni mtu. Alafu nikaanza kushona tena, nikashona, nikashona, nikaziba. Na gloves nilipewa kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu nilipewa, kila kitu. Kuna gloves kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa nini? Kuna ini lililoharibika hapa, lakini kuna ini lililo juu. Kwa hivyo vinaweza kubadilishwa tu vikaletwa vingine. Hawakunielewa hapo, hata hawakunielewa. Unajua hawajanielewa. Na hapa nilikuwa naomba juu ya Poli. Anasikia Mungu amemponya. Nasikia Mungu amemsaidia. Yeah. Nasikia Mungu amefanya kitu maishani mwake. Kuna mgonjwa mmoja mahali. Sikiliza. Sawa? Kuna jicho linaweza kutobolewa hapa, lingine lipo. Akatoa ile akaweka jingine bila kufanya operation ya mwili. Kwa nini? Si viungo wanavyo. Nasikia? Sawa? Hivyo hata kiungo cha mwili kikiharibika kimoja, anaweza kurejesha na akatengeneza. Niliwahi kuonyeshwa Peter na nafikiri na nakumbuka ushuhuda huo. Kanisa la Full Gospel Sirari. Kuna mtu alikuwa ameoza uzazi. Unakumbuka? Alikuwa shemasi wa kanisa. Wakaambia huyu mtu ameoza uzazi, unatoa usaha, umeoza kabisa. Sasa anafanya ushemasi lakini ndio hivyo. Alikuwa ni mwanamke. Nikamwambia anatumika kanisani hivyo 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 tu. Mshawahi kuomba? Tushaomba sana. Nikasema okay sawa. Si makosa kuomba na isifanyike, Mungu anaweza kuruhusu pia. Lakini hebu tupite kwenye lango tena. Tupite kwenye lango tena. Nikamwambia mkesha wa leo njoo ni nani? Alipokuja kwenye mkesha akaingia. Wakaniambia ndio huyo. Nikamwambia huyo. Sawa, hakuna shida. Tukaendelea kuomba, kawaida yangu napenda kuimba, tukaabudu, tukaabudu. Nilipokuwa tunaendelea kuabudu nikamwambia mleteni sasa. Wakati Shekina, unajua lazima antena zisome utukufu umeshuka. Usikipitilize ukaenda unasikia Mungu ameshuka anaongea. Kama hapa kuna mtu anafikiri mimi nahubiri wakati Mungu ndiye anaongea. Tatizo ndio hilo. Haujanielewa nazungumza nini? Yaani nazungumza Mungu anasema, wewe unawaza ati anahubiri. Nani kakwambia anahubiri? Umelewa umefanya. Ya, sikiliza, hapa ni Mungu anazungumza. Unasikia? Sifa kilichotokea. Wakamsimamisha hapo ulipo. Nikamwambia hapa hapo msimamisheni. Mshike tu. Nikafanya torch ya kiroho hivi. Kwa jina la Yesu. Naachia moto. Nikasikia huku kuna ng'oka kitu pop, alafu kinapita mkononi. Akaungua. Alafu nikatoa mkono nikasema. Na sikumshika, alikuwa ameshikwa. Alafu nikatulia. Nikasema tayari, nendeni kesho mpeleke hospitali. Walipopima ni mzima mpaka leo nazungumza, ni mzima kabisa. Kila kitu kiliondolewa akaumbwa upya. Nini maana yake? Nini maana yake? Inaitwa idara ya uponyaji na miujiza ya uumbaji, creation miracles. Sawa? Miujiza ya nini? Ya uumbaji. Na yote iko ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini mtu anaweza kukaa kwenye ufalme huu asione kwa sababu kuna tatizo la mlangoni. Ulipitaje mlangoni, Emma? Sawa? Kwa hiyo hata hivyo watu wanasema nitapitia tu mateso mpaka nife. Sikiliza vizuri. Atakwambia muda utafika utapewa hivi. Sawa? Muda utafika utaingia, utawekwa hapa. Muda utafika haukai mahali pamoja siku zako zote. Yes. Yes, yes. Nataka nikufundishe kitu ambacho hujawahi kusikia wakati mwingine. Na ndio maana anasema, yeye anasema wakishaingia huwa anawaongoza. Yaani maana anawashika mikono, anaanza kuwatoa. Kila mtu saa ya kwake, muda wa kwake, mwezi wa kwake. Na ndio maana hatuwezi kufanana siku moja tunafanyiwa kila kitu leo. Hapana. Hiyo unasikia wanasema, yaani wote hapa mpaka muolewe leo. Uongo. Sifa, umeshapita hizi ibada kweli? Tafuta tu, usiwahi kuingia huko. Wanasema leo tunawaombea, tunawabandika mkono mpaka mpate waume leo wote. Pumba.
Alafu mnakwenda pale mnalia tu, mnanena kwa lugha. Sema Yesu Yesu, unaombewa. Alafu unatoka hapo huoni chochote. Tatizo ni kwamba hatuelewi maneno ya Mungu. Hatuelewi mambo ya rohoni. Hata Peter hakujua mimi nitaoa. Huyu Peter huyu. Sasa leo ananiona kwenye mfumo mwingine. Anashangaa huyu mtumishi alioa. Mimi nilikuwa nimesema hawa wanawake hamna kitu hapa. Mimi ni Yesu mpaka mbinguni. Sitaki hata kusikia habari yao. Huyu anajua. Sema usumbufu wakae kwa. Sitaki hata kusikia habari yao. Nilikuwa nasema hivi. Sasa aliposikia hata alikuwa anaangalia kwenye picha anacheka, anataka kuzimia. Sasa huyu mtu naye aliamua. Ina maana kuna wakati sasa ulifika wa hilo na tayari ndio nimeingia. Hakuna njia nyingine. Mungu anatembeza watu. Anawapeleka. Sawa? Anawapeleka sifa. Anawapeleka. Anawapeleka hata kwenye kazi, yaani ukijipeleka mwenyewe utarudishwa. Lakini akikupeleka yeye akakuchukua, twende, ni wakati wa kazi hii. Nakwambia itafanyika tu. Hata kama watazunguka majeshi. Kwa sababu ndio amesema twende. Hamjanielewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Emma, ndio amesema uwepo hapa kutoka Kirumba. Huyu anatoka Kirumba mpaka hapa. Kijana wangu hapa. Hajasema uende ukasali Kirumba. Na utakuwepo tu hapa, maana amesema. Ukitaka kuchangana naye, toka uende unakotaka kwenda. Pita huyo. Akaenda, akwenda popote, amerudi tena. Nini maana yake? Mungu alisema wewe nilikupeleka wapi? Na umeenda wapi? Rudi hapo ulipotoka. Amesema mwenyewe arudi alikotoka. Nini maana yake? Amepelekwa out leo Peter. Amepelekwa nini? Ndio maana nimesema mimi nimemalizana na Mungu. Amepelekwa out, ameletwa out, ameletwa. Na baada ya hapa ataanza kupata mambo mengi yaliyokwama. Mambo mengi yataanza kukaa kwenye mstari. Kwa sababu unajua haujanielewa mpaka leo. Haujanielewa. Hii habari ya kudanganya watu watapata tu vitu kwenye ufalme wa Mungu kwa kutoa pesa nyingi, kwa kufanya hiki na kile. Nakwambia ni uongo. Narudia, ni uongo. It's a lie. Na nisikudanganye. Ufalme na ujue ni uongo. Kanuni ndio hizi, ndio hizi. Ukishaingia ndani anakushika nini? Let's go, twende. Alafu mtu mmoja akawa anaonyeshwa mambo ya mbinguni. Mpaka akamuuliza Yesu, na hiki kisima cha nini? Hapa ni mahali pa kuogelea. Akauliza, sasa hii maana yake duniani ni nini kama hapa ni kuogelea? Akasema gusa haya maji uone. Yaani mpaka hayagusiki, haelewi kama ni maji, anafikiri ni bilauri, yaani haelewi. Ni mandhari mazuri. Kwa hivyo kiroho tukienda na Bwana vizuri, huwa tunapelekwa kwenye mandhari ambayo hata watu wa ukoo hawakuwahi kwenda. Oh Jesus. Watu wa familia hawakwenda, na manabii wanaweza kuwa walipita na hawakupita hilo eneo, kwa sababu ya namna ulivyokwenda na Yesu anakuongoza. Shughuli ya mlangoni. Na niseme hapo, hujajazwa Roho Mtakatifu bado, haujaanza kufikiri kunena kwa lugha bado. Nasema, narudia, hiyo ninayozungumzia ni eneo la Yesu tu. Sasa usingefanya, mbona hamjafanya? Nimesemaje? Sio mnaonja vyakula, fanyeni. Sema mtumishi, hiyo imeingia tayari. Fikiria hapa, hajazungumzia kunena kwa lugha, hajazungumzia kanyaga nyoka na nge. Bado hapo nasema tu umepelekwa out. Baada ya kuingia unapelekwa, unaambiwa hapa pita, hapa nenda, hapa. Hawa marafiki block simu kabisa kwanza miaka 3. Tulia, enda pita hapa. Hebu zimia kidogo, ulale hapa. Ujifanye kama umekufa, adui apita aende. Si unanielewa kweli? Unaelewa sio? Sifa, unaelewa kweli? Huyu kijana mwambie siko tayari kuolewa, akuache kwanza. Sawa? Akae pembeni na wewe, acha akakuua. Haya, unaachana naye kwanza. Kabisa, kabisa. Unajua kuacha kabisa. Hata SMS ya mapenzi hamna. Kisha alafu unatulia. Unaanza kwenda na Yesu. Anakupeleka out mwenyewe, anakuongoza njia anayotaka. Fimbo na gongo la ufanye nini? Ongoza. Si mmesikia hiyo Zaburi 23 eti? Nini uongoza? Sio gongo ile, eh? Umesemaje? Rudia tena. Fimbo. Mtasoma baadaye, naomba niwaache. Amen. Naona amewahi kufungua. Umefungua? Utusomee. Hebu Zaburi 23. Wasomee watu waelewe, maana wanafikiri ni gongo ile, umesema ile. Wamesoma vibaya, sio wanafikiri gongo. Hebu soma kilichoandikwa. Unaposikia eti uniongoza, Zaburi 23, soma tu yote nisikie. Kwa sauti.
Kuanzia mstari wa kwanza utakapofika nitakwambia tu hapo. Yes. Kando ya maji yake ya utulivu hulio. Alafu haongozi watu kwenye fujo, anaongoza watu kwenye utulivu, utulivu tu, salama, usalama. Sasa ukiona unaongoza kwenye fujo, jua mlango hujapita. Rudi. Rudi. Hapo ni shetani kabisa, tena mafunuo ya mapema. Rudi. Geuza. Kwa sababu kuna njia lazima uipite, alafu unasikia mambo yametulia. Kama ni mahusiano ya kuolewa na kuoa, hayakutoi kwa Bwana, unaenda tu nywe. Kama mawazo kuna yametulia, maisha yana, kama ni biashara, hata usipouza leo umetulia tu, unasikia tu kuna utulivu, maana hapa Bwana anakuongoza kando ya maji ya utulivu. Utulivu is amani, utulivu ni amani hapa. Sawa. Hebu endelea kusoma. Kuna kitu nakitafuta. Huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya Yes, gongo lako. Rudi. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Sio gongo ile ya kunywa ile. Hawajaelewa. Si ile gongo. Ni kitu kinakuwa kama rungu, kinakuwa kama rungu ya Masai. Huku kichwa kikubwa, huku ni kidogo, inakuwa imekaa hivi. Ndio ile gongo, alafu na fimbo ile ndefu ya uchungaji. Sawa? Hunifariji. Kuna fimbo ya ufariji inakuwepo kama Bwana anakuongoza. Hata ukiona mbweha unasema wewe pita tu mbweha, kwa sababu uko kuna utulivu ulipo. Hata ukiona simba huyo, unamwambia ulikuwa unasemaje simba? Ulikuwa unasemaje? Nenda. Naenda. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa faraja na utulivu. Unajua kwa nini watu wengi wanakosa faraja kwenye ufalme huu? Mlangoni. Unajua ukiwa umepita mlangoni vizuri unaongozwa humu ndani kinachoendelea. Sawa? Nilipokuja kununua ile eneo hapo, watu waliniuliza, umenunua kwenye maeneo ya maji, utaweza we? Mtasombwa mpaka muende kule chini. Nikasikia nyimbo zinaimba humo, haleluya. Mimi nasikia nyimbo, nikasema kama Bwana ameniimbia, malizeni kuongea, mimi nanunua. Nimeshamalizana na uwanja, tunaendelea na safari. Nini maana yake? Kuna kitu kinaitwa faraja. Gongo lako na fimbo hunitia faraja. Yaani hapa kuna namna unafarijiwa mpaka watu hawajui kinachoendelea. Wao wanafikiri pana hapa tulikuwa tunaomba tunalia, wanasema wanaumizwa. Hakuna kuumizwa huku ndani. Tuko vizuri kweli. Tunafarijiwa hapa. Unajua nilipo nasema pita sabaya, nasikia kama napaa naenda mbinguni. Maana nafarijiwa, huyo amerudi, huyo huyo hapa. Nasikia amekuja. Yaani mpaka nasikia raha moyoni. Pita, nasikia sina nimemalizana na Bwana. Mimi nishamaliza, wewe utajua mwenyewe. Huko nimemalizana na Bwana. Yaani Bwana yeye na huyo amekuja. Ai Yesu. Yaani nimemalizana. Faraja. Mtoto amerudi nyumbani. Amen. Sasa hii ndiyo faraja tunakutana nayo katika ufalme. Tunapelekwa. Tatizo watu wanaenda mlangoni wanaanza kubishana. Mimi sitaki kuacha dhambi. Huyo mwanaume sitaki, huyo binti sitaki kumwacha. Na uongo siwezi kuacha. Na uzinzi sitaki kuacha. Na hizi movie hamna Yesu, siwezi kuacha hizi bwana. Yaani na hizi dawa siachi. Siachi. Sasa mnabishana mlangoni, hakuna kuingia kwa uhuru. Na Yesu sio dikteta, sio mkatili, atakuruhusu uingie. Ila kutembeza haiwezekani. Na unajua kuna watu wanapita kwa sekretari, wao ni korofi, si ndio? Haandiki jina wala namba ya simu, ila atamuona boss. Na mjue kwenye ufalme wa Mungu wapo. Msingesema amen, ningesema mmeelewa. Mmesema amen kwa sababu mmeelewa, si ndio? Eti sifa. Si kuna watu wakorofi, anaweza akambishia sekretari. Yaani wewe umewekwa hapo ili ufanye nini? Mimi naingia. Sasa nini? Andika, sio lazima niandike. Mimi si Mtanzania.
Kabila gani? Naanza kuongea Kisukuma, anaongea Kisukuma hapo fluent Kisukuma, anaongea. Sasa basi nenda. Yaani mpaka siku anasema basi. Unajua kuna watu masumbufu. Ndio maana Yesu akasema hivi, kuna wengine humu nao baba yao akija watamfuata. Maana shetani akija amwambia twendeni sasa, wanarudi nje wanamfuata. Kwa sababu gani? Walikuwa sio waumu. Sasa nafikiri umenielewa. Hivyo hata sekretari kuna wakati wengine wanampitia, wanaingia hivyo hivyo. Sawa eh? Unamwambia dada, hii njia hebu acha hivi vitu unafanya. Da. Sitaki. Narudi hapo kanisani. Umemkataa sekretari. Alafu akitoka anaenda kanisa lingine anajiunga. Sasa amembishia sekretari ila ameingia kanisani bado. Huyo ameenda kwa fujo. Kitakachomkuta ni yale kutopata faraja za ufalme. Nikwambie, hupati faraja ya ufalme kwa sababu kuna vitu vimehitilafiana tangu langoni. Watu wa Mungu, mmenielewa? Eh? Eh? Ninaomba watu wapite kwenye lango vizuri. Kaa kwenye lango vizuri. Malizana na Yesu vizuri. Na nisikilize, anasema mstari wa 4, si ndio? When he has brought his own sheep outside. Kumbe aliwapeleka na nimeshajitanguliza mbele kwamba anawapeleka nje, mstari wa 4, si ndio? He walks on before them. Akishawapeleka nje, anawatangulia, wanamfuata. Haya, niulize swali. Kondoo wa kawaida wa duniani unaweza ukatangulia wakufuate au unakuwa nyuma yao? Samahani, naomba mjibu kwa pamoja kama mko rohoni. Kondoo wa duniani wale wa kufuga, huwa unasimama nyuma yao au unaenda mbele yao? Nyuma yao, si ndio? Ili uangalie wasidumbukie ukiwafukuza fukuza kwa sauti. Lakini fikiria eti Yesu akisha wapokea watu kwenye ufalme huu, huwa akae nyuma yao, anakuwa mbele yao. Kwa nini? Ndiye kiongozi mkuu. 1, 2, anakuwa mfano kwao wa kuigwa. Jifunzeni kwangu. Sawa? Number 2. Sasa ukijifunza kwenye movie utaelewa. Si mnanielewa ninachozungumzia? Nimekaa kwenye movie. Ting ting tong. Kaka. Amembush. Na hiyo mnaangalia. Jesus Christ of Nazareth. Unajifunza ili uende ufanye na wewe. Sikiliza, kama unaongozwa na movie, utajua mwisho wako. Nawaambia tu vitu ambavyo mnavielewa. Au rafiki yangu anavyofanya na mimi na yeye hutangulia kondoo ahead. Alafu wao wanamfuata. Anasema and the sheep follow him. Wanamfuata. Kwa nini? Wanasikia sauti yake. Sasa Bwana Yesu huwa anaongoza watu wakiingia kwenye ufalme kwa kuongea. Haya, haya, haya. Anatoa maelekezo, mnayafuata. Sawa? Rukeni juu, mnaruka. Kaeni kwanza, kaeni. Piteni kushoto, kuna nyoka upande huu. Haya, mnapita. Hapo simameni miaka miwili, mnasimama. Sasa watu wengi wanakuwa wanakimbia kimbia kama mbuzi, mnaelewa eh? Hey, unataka kwenda huko, nataka kwenda, nataka nitoke. Wewe tulia, sikiliza kinachosikika. Sifa. Ndio maana watu wengi tukija kuelekeza mambo ya Mungu, sawa? Huwa wengi wanasikiliza mara ya kwanza, sawa? Mara ya anafika njiani anasema, hapo nimetosha, siwezi kuendelea kusikiliza. Anapositisha na mbingu zinanyamaza. Anasema hatuwezi kusaidia kwa sababu mwenye sauti hayupo na ndiye alikuwa anaongea tangu umeanza safari. Kwa hivyo narudia kusema, mkishaingia ndani utaanza kusikia sauti ya maelekezo. Kama hapa ninapozungumza ni Yesu anatoa maelekezo. Oh, wanafikiri mpaka wamuone amekuja kwenye ndoto au amesimama hapa nje. Hapa ninatoa maelekezo ya maisha ya kiroho. Na hapa ni Yesu anasema na kanisa lake kwamba mmekuja hapa, sikilizeni kinachosemwa vizuri, kwa sababu hiyo ndio njia nawapitisha, alafu muende kwenye raha yenu ya milele. Sikieni, yashikeni haya. Usikemewe hapa kwa kimeo ukafikiri umepona. Usiambiwe huyo kijana atakuangamiza ukafikiri tunakuchezea. Tunakuambia ukweli. Achana na haya mahusiano, utakufa. Sawa? Kijana, acha hizi movie. Tunakuambia hivyo tu.
Hatukulazimishi hapa, hatuji kwako kukagua kama una movie. Hatukufuatilii kwenye smartphone. Unaweza kulala naye kwenye blanketi na kupata kwenye blanketi, hatuwezi kufuata. Ukaweka bundle ukalala hivi, ukaingiza kwenye mto ukachomeka ukaanza kuangalia. Hatuwezi kuingia kwenye mto tukaanza kufuatilia movie. Tunakuambia hapa hapa unasikia Yesu anasema, acha hiyo movie. Sasa wewe ukifanya kitu kigumu uende huko. Yesu anatoweka, alafu unaenda mwenyewe. Sasa kitakachokupata ni ajali nyingi. Unaanza kujiuliza mbona mambo yamekuwa magumu, mbona kiasi hiki? Shida hii. Wakati ulianza hivi na alikuwa amesema usiendelee kufanya hivyo, aliondoka. Sauti ikakata. Kwa hivyo sasa hivi unajiendesha mwenyewe. Ndio maisha ya watu wengi yalivyo, hata katika kanisa la Mungu. Yaani vigumu uone unamfundisha mtu kuanzia leo akufuate mpaka Yesu arudi. Wengi wanakatakata, si ndio? Wanakatakata kamba kwa sababu kuna wakati wanafika mahali wanasema maelekezo yametosha. Lakini hujafa, unyakuwa haujatimia. Tuko hapa duniani, kumbuka tuko hapa Usagara na Mwanza na tuko bado Tanzania. Hatujafa. Lazima tupate maelekezo ya mbinguni. Na tusipopata haya maelekezo tutaondoka kwenye mstari, tutapoteza ramani ya maisha yetu. Na ukishapoteza ramani, cha kwanza sauti inakata. Ile sauti halisi ya Mungu haipo tena. Bwana asifiwe. Hata hutawahi kusikia mtu akikwambia Bwana ameniambia jambo kuhusu. Na ukiona maishani mwako hata mtu hasemi habari ya Mungu kumwambia jambo kukuhusu, ujue kuna mahali kuna tatizo. Hata kama hajakwambia Mungu amesema, utasikia anaongea kitu nasema lakini huyu ni Mungu. Hata kama hajakwambia, ukiona hiyo kitu hakipo, ujue sauti ya Mungu imekata. Na Yesu amekaa pembeni, maana kuna wakati uliamua ukaenda mwenyewe. Hebu niangalie muda. Jesus. Mungu atusaidie. Karibia. Namaliza. Sitamalizia Jumapili ijayo nitaendelea. Sawa? Ili somo litakuwa la muda mrefu sana. Sio la leo tu. Ukipenda uje kusikiliza tena. Kwa sababu mimi nataka nikwambie tu kweli ili hii njia uipite vizuri. Nashauri upite vizuri hii njia. Usisumbuke, usipate shida na wanadamu. Hii njia uipite vizuri. Nasema hivi. Haleluya. Mstari huu anasema wao husikia sauti yake. They will never on any account follow a stranger. Na kwa namna yoyote hawatawahi kumfuata mgeni. Unanisikia? Yaani hata akija mgeni wanajua mpaka mavazi ya mgeni. Unajua kuna kondoo wananusa mpaka kondoo wa kawaida. Ukienda na kifimbo ukavaa kama Masai mwenzao, ukaingia katikati ya wale kondoo, utaona wanakuja. Wanasema hii harufu sio ya Masai. Hii ni harufu ya Msukuma. Huyu sio Masai. Wanaanza, unaona, wanaanza kufanya, wanafanya miguu. Wanasema, hatuwezi kujiunga naye maana kuna sauti tumeisikia lakini sio hii. Na harufu yake sio harufu ya Yesu. Wanajua kabisa kwamba hiki kitu sio chenyewe. Mtu akikaa vizuri kwa Yesu hawezi kumfuata mgeni. Na elimu yoyote potofu, danganyifu mjini popote hawezi kuinamia, kwa sababu kuna kitu kinagoma. Ana sense, anasikia. Mlisikia mauaji yale ya taifa lile, si ndio? Yale mauaji ni lazima watu walipoteza kwanza kunusa, si ndio? Walipoteza harufu ya vitu vya Mungu. Ile harufu, antena ilisoma, iligoma kusikia ile harufu. Sasa walipokosa kusikia wakaingiziwa kitu kingine na hawakujua kimeingia kitu kingine. Na ndio maana ukiwa kanisani mpaka ujue huyo mtumishi anayehubiri bado yuko kwenye mstari au amehama njia. Lazima ujue. Huwezi kumhukumu, lakini lazima ujue akianza kuambia Jumapili nzima na wapaka mafuta kichwani, kimbia. Toroka. Anasema, hey, sisi wote tuna shida gani tunapaka mafuta sisi wote? Tuna shida gani? Kwa sababu mafuta kwenye Biblia yalikuwa yanapakwa kwa maalum, si ndio? Sababu maalum. Mgonjwa sana wakampaka wakamwombea wazee, si ndio? Mbona mimi sio mgonjwa sana na sio mzee? Shida ni nini? Ina maana hapa umeanza kuingiza kitu kingine. Unaanza kusogea nyuma, si ndio? Kondoo, eh? Unafanya hivi. Sasa kuanzia leo nitakata mguu. Nitaombea nyumbani Mungu aniambie ukweli, si ndio? Kwa sababu nimeona kitu ambacho sio sahihi. Na ndio maana anasema hata mgeni akija, hata wanapomwangalia wanajua macho ya mchungaji, wanajua masikio ya mchungaji, wanajua sauti, wanajua hata kutembea kwa mchungaji. Wakisikia makwato makwato, sasa makwato yao. Hawa hatembei hivyo baba yetu. Hata watoto wanajua, si ndio?
Baba yetu akija hapa, ukisikia sio baba ananyatanyata hapo, kuna mnyama akaja, sio baba huyo. Yes. Yes. Peter aliponipigia simu alisema, baba yangu unanipenda tu, hujawahi kunisukia. Tukaanza kucheka wote, akacheka kwa mimi nacheka. Sasa unajua ndivyo ilivyo, anajua kwamba huyo huwa hana shida. Na kweli sina shida. Na wiki hii lazima nije huko. Nisalimie watu huko nione wako wapi. Hii ndio ilivyo. Hii ina maana kwamba kuna kitu ambacho watu wanajua wakiwa kwenye ufalme wa Mungu. Wakishakaa kwa Yesu vizuri, kuna namna mgeni hawezi kuwatoa. Mgeni, unajua mgeni asiye wa nyumba hiyo, asiye wa ufalme huu, akaja twendeni, hatuwezi, tumesikia harufu yako. Wewe si mgeni, wewe ni mgeni. Hatuwezi kukufuata. Kijana wangu alikwenda kuonja mafundisho fulani, akasikia mafundisho fulani mahali, akaja akaniambia, baba, watu wameshapotea. Nilisikia ibada nzima hakuna kilichokielewa. Watu wanafundisha vitu vya ajabu. Mpaka wanadanganya watu mchana. Nikamwambia kwani ulisikia nini? Akaanza kunieleza. Nikasema kumbe na wewe umeanza kunusa. Unaweza ukajua mafundisho ya uongo kweli? Kumbe haleluya. Hiyo ni tabia ya kondoo. Unaweza ukajua kitu ambacho sio sahihi. Na nimekuambia tumeanzia mlangoni. Si unajua safari yetu eh? Sasa tuko out. Sasa hapa tuko nini? Out. Tunasikilizia, tunakutana na mgeni barabarani. Akisema Bwana asifiwe, tunasema Bwana. Umesema Bwana nani? Bwana, Bwana. Yaani tunauliza Bwana, harufu yake sio ya Bwana. Anasema Yesu asifiwe. Yesu. Lakini wala sio harufu ya Yesu. Hata Yakobo na Esau mwajua baba yao usemaje, sio? Isaka. Hii sauti. Lakini harufu. Kuna kitu hapa sikielewi. Ila basi tu kwa sababu sioni nikubariki. Yaani akaachia. Lakini alikuwa na mashaka katika hivi vitu. Kwa nini? Ukishakaa kwa Yesu, sawa? Kuna vitu vikubwa huwezi kuvifuata. Yaani hata kama ungeshawishiwa inabidi uvikatae tu, kwa sababu kuna kitu kimekataa kwamba ukifuata hii njia ni jehanamu. Unagoma kwenda ile njia kwa sababu kuna kitu unakisikia. Haleluya. Na ndio maana mimi siwezi kufundisha watu hapa. Wamekutana na mchungaji mwingine, msimsikilize. Mimi naambia sikiliza. Lakini kama kitu cha kweli, si utaniambia tu. Wewe mwenyewe utajua hata bila kuniambia. Matango mwitu au ni asali. Utasikia tu. Alafu utaendelea na safari. Kwa sababu unajua. Lakini kama hujafundishwa na haujawa kwa Yesu, ni vigumu sana. Ni vigumu. Ni vigumu sana. Nisikilize namaliza. Ili tuombe. Maana ninaona nitafundisha mpaka kesho. Somo ni tamu sana. Anasema but will run away from him. Wakimbia. Because they do not know the voice of strangers. Na hawasijui sauti za mgeni or recognize their call. Hata miito ya wageni hawaijui. Kwa hivyo mtu akishajua Yesu vizuri na akakaa naye, wakaenda na Yesu kutembea mtaani huko Mwanza, wapi wapi, hawezi kukamatwa na mgeni. Yes. Kwa sababu huwa wanasikia na wanajua hii ni sauti ya Yesu. Sawa? Hata mtu atakudanganya, mimi nina karama za Mungu. Unamwangalia, mbona hizi sio karama za Mungu hizi? Hizi sio za Mungu. Unajua kabisa hizi hakuna Mungu hapa. No. Sawa? Sirari, unakumbuka alikuja ile mshuhudiaji wa kutoka kwa dini ile. Nikawaambia msimuweke madhabahuni. Wao wakasema mimi mtoto mdogo naelewaje hivi vitu? Wakamtia madhabahuni. Aliwavuruga. Kaenda kwa nyumba za wajane akawapachika mimba huko. Na mimi nimewaambia huyu sio mtumishi wa Mungu. Acheni. Mkimweka hapa mtasimulia wenyewe. Wakamwacha ashuhudia vitu vya ovyo madhabahuni. Aliwakata mtama wa juu kwa juu kwa sababu walikuwa hawasikii. Na mimi nilikuwa nimeona kwamba hii kitu sio, huyo mtu asemi kweli. Haya mambo sio, hii njia anaonyesha watu sio ya Mungu wa kweli. Anapeleka watu kuzimuni kiufahamu. Unajua unapeleka watu kuzimu kiufahamu. Sasa mimi mfano nikifundisha hapa alafu nikwambie. Mfano nilikuwa najifunza kwa movie inaitwa The Sisters Act. Sasa sikiliza vizuri, mimi nakufundisha. Alafu sasa nikwambie, tena ukitaka kuipata, nenda duka la Kariakoo. Hapo unahubiri kanisa. Niulize swali. Hapo unawapeleka watu mbinguni au unawafundisha kuzimu wakati ule ule? Sasa wakitoka hapo wanasema hadi iliandikwaje? Wanaandika, hawajaandika maandiko mengine yote. Wanaandika The Sisters Act.